Mtazamaji wa PMTV, kama unavyoshuhudia katika dimba la CCM Kirumba, hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Mvua inadondoka katika uwanja huu, na licha ya kwamba mvua inadondoka, lakini bado mashabiki wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kati ya Singida Fountain Gate FC na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe kwamba hii ni PMTV na tunakuletea matukio yote kwa namna ambavyo yanaendelea kutokea kutoka katika uwanja wa CCM Kirumba. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kupitia pmbet.co.tz unaweza kubashiri hapo na ukaingia katika promotion kubwa ya Super Royal Sports inayokuwezesha wewe si tu kushinda fedha, lakini vile vile kuingia katika promotion ya kushinda gari aina ya Toyota EST. Kila baada ya wiki 5 mshindi anakuwa anapatikana. Lakini kutoka CCM Kirumba, kama unavyoshuhudia, mvua inatiririka katika maeneo haya ya uwanja, lakini huo wote ni msururu, mstari mrefu kweli kweli wa wananchi ambao wamejitokeza kuangalia burudani ya timu yao. Hawakujali mvua, hawakujali tope namna hii kama ambavyo unaendelea kushuhudia. Hawakujali hali yoyote ya hewa. Wao wamejitokeza kwa ajili ya kuipa sapoti timu yao. Angalia mstari huu unaanzia katika geti hili la kuingilia, unaenda mpaka kule, unaenda mpaka kule. Shabiki wa Simba nao vile vile wamejitokeza, watu wakiwa na miamvuli licha ya hali hii ya hewa, lakini bado watu wamekuja kuipa sapoti timu yao. Kama unavyoona, huu umekuwa ni mwamko mkubwa kwa wananchi ambao mpaka hivi sasa wanaongoza ligi wakiwa katika nafasi ya kwanza na alama zao 52 mara baada ya mechi 20. Lakini kwa upande wa Singida Fountain Gate wao wako katika nafasi ya tisa, nafasi ya nane. Singida Fountain Gate wako katika nafasi ya nane mara baada ya michezo yao 21 ya kucheza. Mwamko katika mchezo wa leo ni mkubwa. Hii inaleta utofauti na kile ambacho kilitokea jana katika uwanja wa Singida ambapo uwanja wa Liti kule Singida, ambapo licha ya hali ya hewa kuwa nzuri, lakini bado mwamko wa watu haukuwa mkubwa kwa kiasi hicho. Mashabiki wa Simba nao vile vile wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Bwana, umekuja kupata burudani?
Mimi burudani ndio kama naenda kuiangalia.
Niko na Mamelodi.
Ndio. Matokeo itakavyokuwa ndio inavyoendelea.
Bwana, mashabiki wa Simba siku hizi hawana mengi sana ya kuongea, kama wanavyomsikia anasema vyovyote itavyokuwa kwake fresh tu, ikizingatiwa kwamba jana timu yake imetoka kupata sare ya bao 1-1 na Ihefu. Huu wote unaoshuhudia hapa ni mstari wa kuingia uwanjani, licha ya kijimvua kunyesha, lakini bado watu wamejitokeza kwa wingi licha ya hali kuwa kama hivi ambavyo unashuhudia. Bwana, endelea kufuatilia yote ambayo yatajiri katika mchezo huu kupitia PMTV, bila kusahau kuendelea kubashiri na pmbet.co.tz.